Jambo hili ala saidi lumma linafanyika juu ya ardhi ya umma wa Kiislamu, al-ummat al-islamia. Jambo hili tukilizingatia kwa makini, tuutina darsan qasiyan, linatupa darsa ambayo nzito mno, na inafaa kujiuliza kwa nini na mpaka lini. Linatupa darsa kubwa mno fil hayati, katika uhai tunaokuwa nao. Kwa nini? Kwa sababu fahunaka hashudun askaria, hapa katika ardhi pana chuki ya kiaskari ala hududi alarabia, kuanzia katika mipaka ya Kiarabu duniani wanagombana Waislamu dhidi ya Waislamu wenyewe, na dunia nzima iko hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Na mpaka lini itaendelea Waislamu kumwaga damu? Kwa hakika baina hadha wa hadha, chuki zinakwenda baina ya huyu na huyu, wa baina haulai wa haulai, na kati ya hawa wengi na wengine hawa wengi vile vile. Wa hunaka harbun tahina, na hapa katika ardhi utaona kuna vita vilivyoshamiri baina muslimin wa muslimin, kati ya muislamu na muislamu. Wa hunaka dimaun tuhuraqu, na hapa kwenye ardhi kuna damu inamwagwa baina muslimin wa muslimin, kati ya muislamu mmoja na muislamu mwingine wanamwaga damu, hali ya kuwa kuna kauli ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyotamka waziwazi ya kwamba hawapatikani waislamu wawili wakashikiana silaha isipokuwa falqatilu walmaktulu fi nari jahannam, muuaji na aliyeuawa vile vile katika moto wa jahannam. Masahaba wakauliza, huyu muuaji ndiyo kaua, pahala pake kukaa motoni, kaua, lakini fama balu lmaktuli ya Rasulullah, nini habari ya aliyeuawa, mbona naye pia kuna motoni vile vile? Qala sallallahu alayhi wasallam, hapo mjumbe wa Mwenyezi Mungu akajibu akasema, hata huyu aliyeuawa innahu kana harisan ala qatli sahibihi, na yeye alikuwa na pupa juu ya kuvizia kumuua ndugu yake, lakini kwa bahati akawa hewa yeye. Lakini madhali amekamata kisu, madhali ana upanga mkononi, madhali ana bastola mkononi, na madhali ana sab mashingani, amekwenda na silaha amelodi. Matokezo ya kisu na upanga na bunduki na bastola ni kutoa roho ya mtu duniani. Madhali amechukua silaha mkononi na akapambana na ndugu yake Muislamu, ina maana na yeye vile vile alikuwa katika pupa ya kumvizia ndugu Muislamu amuue. Sasa kule kuua yeye hakumsalimishi vile vile, nia yake ilikuwa ni kuua naye vile vile. Hii ndiyo hali ilivyo, na hapa ndipo ambapo tutapaondokea katika mazungumzo yetu ya hii leo. Ni jambo moja kubwa sana hili, kama Waislamu watalitupia macho na wakajiuliza sababu yake ya ugomvi wao, na halafu mpaka lini utaendelea ugomvi huu na hasama hii. Bila shaka nyuma kuna asiye kwa Muislamu, bila shaka nyuma amewasukuma Waislamu wawili wagombane. Kuna ambaye si Muislamu au munafiki anawatomeza na kuwagombanisha Waislamu, na wasipoangalia Waislamu watajikuta wanakwenda motoni kwa wingi kwa sababu ya kugombana Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake. Wa hunaka adaun, na hapa na hapa pana maadui na uadui wingi sana katika ardhi hii. Baina kulli muslimin, uadui huu ni kati ya kila Muislamu dhidi ya Muislamu wenziwe. Limadha? Sasa ni kwa nini? Almuslimuna, ukweli ulivyo ni kwamba Waislamu bilqurani yusawuna kulla shay'in, Waislamu kwa msaada wa kitabu cha Mungu cha Qur'ani wanaweza wakalinganisha kila jambo, lakini kama wataacha Qur'ani Waislamu, hata kama ni Waarabu wanaojua lugha Qur'ani, wala Arabu.
Bila Qur'ani na Waarabu bila Qur'ani la yusawuna shay'an, hawawezi kulingana na usawa chote kile, hata kama ni Waarabu, hata kama wanaweza kuzungumza lugha ya Qur'ani al-Karim, lakini wao wenyewe pengine hawajui Qur'ani. Qur'ani mbali na Kiarabu, wanachokisema ni mbali kabisa, mbali kabisa. Watakapojitenga mbali na Qur'ani, hata kama ni Waarabu wanaozungumza Kiarabu, basi bila ya Qur'ani hawawezi kulingana kwenye usawa chochote kile, wao ni takataka tu. Isma ma'i ila ma qalahu al-Habibu al-Mustafa, hebu teka sikio ndugu Muislamu kwenye yale ambayo ameyasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye ni kipenzi cha Waislamu wote, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa yaqul, naye mtume anasema, idha dhaharat fi ummati, Waislamu pindipo yatatokezea katika umati wangu, hadhihi al-ashya'u, haya mambo yafuatayo. Hapo tena wasiulize watu mchawi ni nani, na wala wasimtafute nani wa kulaumiwa, wajilaumu wenyewe. Idha dhaharat fi ummati, pindipo yatatokezea ndani ya umati wangu mimi Muhammadi, hadhihi al-ashya, mambo haya, halla bihimul bala'u, hapo itahalalika kuwateremkia Waislamu balaa wasilojua wapi limetokezea, vifo kwa wingi, maradhi yasitambulikana tiba yake, na kila aina ya maharibiko, njaa nyingi sana, dhiki kuwaandama Waislamu kila upande. Idha dhaharat fi ummati, pindipo itatokezea katika umati wangu, hadhihi al-ashya'u, mambo haya, halla bihimul bala'u, yatahalalika kwa Waislamu mabalaa mbalimbali. Naam, ma hiya tilka al-ashya'u ya Rasulullah? Tukimuuliza mjumbe wa Mungu, ni mambo gani hayo ambayo yakidhihirika ndani ya umati wako, umati wako utawashukia balaa kubwa mno? Isma'uha, yasikilizeni mambo hayo moja baada ya moja. Awalan, la mwanzo, idha sara almaghnamu duwalan, ikitokezea ndani ya umma Muhammadi almaghnamu, mafao ya mtu, kipato cha mtu, riziki yake mtu, ikatokezea kuwa duwalan, ni jambo ambalo watawala wanyang'anye mali za watu na kuzifanya confiscated, zimetaifishwa. Hapo tegemea kwamba upepo rangi nyekundu utawaandama umma Muhammadi. Madhali kuna watawala watakamata khatamu katika ardhi, kisha wamtupie macho kila mwenye nacho, wakimwona nacho iwajie roho mbaya ya kwamba nyang'anya, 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 taifisha, taifisha, taifisha. Manake nini? Idha sara almaghnamu duwalan, pindipo itakapokuwa mafao ya mtu, riziki yake mtu, kipato chake mtu, kachuma mwenyewe, kajenga nyumba mwenyewe, karithi mali kwa wazee wake, halafu anakuja ghafla ananyang'anywa. Yakitokezea hayo katika umma wa Kiislamu, basi moja kwa moja tegemea kwamba kutakuwa na dhiki iliyokuwa haijulikani wapi imetokea na vipi namna ya kuitatua. Watu watajiuliza vipi waondokane nayo, watakata tamaa, haiondoki. Matokeo yake ni kwamba hala bihimul bala'u, yatahalalikia Waislamu mabalaa mengi sana. La kwanza ni hilo, idha sara almaghnamu duwalan, itapokuwa mafao ya mtu ni duwala, ni kinyang'anyiro baina ya watu wenye uwezo, ikawa mwenye nguvu ndiye ambaye anakula mnyonge, ikawa sheria inamuandama mnyonge, lakini kuna baadhi ya watu haiwagusi kabisa na wanaweza kufanya watakavyo.
Wanaweza wakamfanya ana hadhi kubwa wamtakaye ili awalinde wao, ikawa nyumba yake nzuri, riziki yake nzuri na kwenda, lakini anawadhulumu wengine. Sasa yeye imekuwa ni kama chambo maalum. Yakitokezea haya, ai yaani istaula alhukamu, watakapo watawalia mahakimu ala amwali nnasi, kutawalia juu ya mali za watu, bilquwa, kwa maguvu. Hakuna khiari yake mtu ya kupeleka zaka pahala pale. Masala mengine mtu katoka ridhaa yake, kapenda, huku anataraji muumini ndani yake mna baraka, na atachagua akitoe kizuri zaidi. Na akiamua kutoa sadaka muumini anatoa kwa mapenzi yake, huku anajua mimi nitalipwa maradufu na Mwenyezi Mungu kuanzia hapa duniani na vile vile nitakikuta nendako kesho akhira kimeshakuwa tayari chaningojea mimi. Bahifu akitoa hapo, anatoa kwa ridhaa yake mwenyewe. Hapo dunia itajaa kheri nyingi sana. Hapo mpaka itafika wakati maskini watafutwa katika ardhi hawapo, kila mmoja amehusika na kutoa. Na hayo yametokezea waziwazi katika ardhi hii hii, si mageni hayo. Wametafutwa maskini za Mungu, wametafutwa wenye madeni wenye kuwadai watu, hawaonekani. Mwisho kila aliye mjane Muislamu mwanamme kashafikia umri wa kutaka kuoa, kama hana mahari ya kuolea, anaambiwa nenda katika baiti mali muslimina ukaseme tu wewe, mimi nishafika pahala nataka kufunga ndoa na mchumba nishampata, lakini wapi nitamuweka pananipa tabu, nitamlisha nini nampa tabu, na vile vile mahari ya kumuolea yananipa tabu. Akaseme mtu basi dola yenye kushika hatamu ambayo imerithi mwenendo wa mtume itasimamia kidete kumtekelezea Muislamu huyo haja zake zote. Naam, katika hali hii tunasema sasa istaula alhukamu ala amwali nnasi, kama watatokezea mahakimu kutawalia mali za watu bilquwa, kwa maguvu, yani bilquwati bilghasbi, nguvu zenyewe za kuteka nyara, ni za kunyang'anya, kama ambavyo ilibidi Al-Khidri atoboe jahazi aliyokuwa amechukuliwa yeye na Nabii Musa kama ni abiria. Na wakati kuna mkataba na Nabii Musa ya kwamba Nabii Musa asimuulize Al-Khidri mwalimu kwa atakayoyafanya. Jambo la mwanzo ilikuwa ni kuchukuliwa kwa hisani ya watu wenye chombo baharini. Hatimaye Al-Khidri katikati ya bahari anatoboa mbao, anaondosha antia dosari mpaka maji yanaonekana yale yanaingia ndani, hatari kwa wasafiri. Sasa hapa ilibidi mtume wa Mungu Nabii Musa alayhi salam amuingilie kati mwalimu wake, pamoja na kusema satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra, utanikuta mimi akipenda Mwenyezi Mungu navumilia kwa nitoyaona, na lakini kati ya neno insha Allah, na wala sitoasi amri yako mimi hata moja, twende nisomeshe tuwe. Lakini kwa utume na kwa tabia za Nabii Musa, tabia za ukali ukali na tabia za kutokustahimili maonevu, Nabii Musa alikuwa hastahimili maonevu kabisa kabisa. Ndiyo maana katika maisha yake anachuchuka tu katika ujana. Alikuja akakuta mmoja kadhulumiwa njiani, anaonewa, aliingilia kati kuamua ugomvi. Fawakazahu Musa fakadha alaihi, matokeo yake Musa akamsukumia konde mmoja katika Makibti, katika watu katika utawala wa Firauni wa Kibti, kamsukumia ngumi, hali ya kuwa alikuwa nia yake ni kuamua ugomvi tu, lakini alimuona jamaa yake Bani Israil amezidiwa nguvu. Fawakazahu Musa, akamsukumia konde hilo, faqadha alaihi, na kummalizia umri wake pale pale, kamuua.
Katika uuaji wa manslaughter si makusudi. Ikabidi Nabii Musa ndiyo sababu ya kumfanya akimbie pale Masri, anatafutwa na Firauni amuue. Chanzo chake ilibidi aondoke pale kwa kukimbia. Fakharaja minha khaifan yataraqabu, akatoka Nabii Musa katika mji wa Masri khaifan, mwenye kupenya penya, ajificha, yatarakabu, anavizia vizia asionekane, anavizia vizia. Ndiyo akaenda huko tena mbele, baadaye akakutana na Nabii Khidri baadaye, siku za mbele sana katika maisha yake. Ikabidi Nabii Musa sasa atoboe jahazi, yani Khidri atoboe jahazi. Nabii Musa hakustahimili, akamwingilia kati na kumuuliza, akharaktaha, mwalimu wangu watoboa jahazi hii, litughriqa ahlaha, ili kuwazamisha wenyewe wenye kumiliki chombo hichi. Na kuona mwalimu kwa hapa, laqad ji'ta shay'an imra, kwa hakika umeleta jambo baya mbaya sana. Haya ni maonevu haya, watu watarazaki unakwenda kuwatobolea. Al-Khidri kimya, lakini yeye lake nikwambia, ala unaanza alam aqul, sikusema mimi, innaka, kwamba wewe, lan tastati'a ma'iya sabra, hakika wewe hutoweza kusubiri pamoja na mimi mambo yangu, vituko vyangu. Nabii Musa ikabidi aombe radhi kwamba hayo yametokezea bahati mbaya. La turhikni, usiniteze nguvu mimi kwa jambo ambalo nimelisahau, wala la tuakhidhni bima nasitu, kwanza usinipatilize, usinichukulie kitu nilisahau. Wala turhikni, na wala usiniteze nguvu kunilazimisha fi amri, katika jambo hili la kusoma kwako, usra, usinipe uzito. Akamsamehe, lakini kosa tayari. Hatimaye baadaye Al-Khidri akamwambia, basi saunabiuka, nitakupa habari bitawili, kwa hakika ya jambo, ma lam tastati alaihi sabra, jambo ambalo hukuweza wewe kuwa na uwezo kustahimilia. Nabii Musa kuweza kustahimili, ni mtume ambaye anaangalia dhahiri ya jambo. Al-Khidri alikuwa anajua batini ya jambo, Musa hana batini, anajua dhahiri tu kwamba hili jibaya. Kuchomoa mbao katika merikebu ya watu ni ubaya kwa elimu yake yeye, lakini hajui ghaibu yake kuna nini. Ilibidi baadaye Al-Khidri kumjulisha ya kwamba ile jahazi, ama safinatu, jahazi ambayo umeniona naitoboa, fakanat limasakina, jahazi ile unayoiona ilikuwa ni mbichi mpya, ndio kwanza imeanza kuingia chumbini. Fakanat limasakina, jahazi ilikuwa ni ya maskini za Mungu. Yaamaluna fil bahri, wanafanya kazi kutaraza kibaharini. Mimi kwa maksudi, faaradtu an aibaha, nikataka kwa maksudi niitie dosari, nitie aibu. Kwa nini? Wakana waraahum malikun, na mbele yao huko wanakokwenda huko, ingawa hapa waraahum, lakini maana yake vile vile waraa ina maana ya amama vile vile. Wakana waraahum malikun, na huko mbele kulikuwa na mfalme ambaye yaakhudhu kulla safinatin ghasba, anaiteka nyara kuchukua kila merikebu mpya kuifanya kwamba imetaifishwa mali ya serikali. Na hii asingisamehe, angewanyang'anya hawa. Nikaona bora nitie dosari, ataona kwamba haimfai, atawaachilia maskini za Mungu wapate kutara zake. Musa, hayo mimi ndio maana nikafanya hayo. Lakini sasa yakiendelea haya katika ulimwengu, halla bihimul bala'u, umma Muhammad utahalalikia balaa. Idha sara almaghnamu duwalan, katika hayo mambo ya kwanza utapoona mafao ya mtu, almaghnamu, mali ya mtu, hali yake mtu mzuri alionayo, ai istaula alhukamu, yani ukiona wametawalia mahakimu, ala amwali nnasi, juu ya mali za watu, bilquwati bilghasbi, kwa nguvu ya kunyang'anya, basi tambua kwamba hapakaliki tena. Hapo ulipo, kama unaweza kutafuta safari, ondoka.
Patatokezea dhiki ya kila aina. Na katika habari hii, qul fi hadhihi alfaqrati, sema msemaji katika paragrafu hii, ma shi'ta, uyatakayo sema. Wa qul fi hadhihi alfaqrati, sema katika kifungu hichi cha maneno, ma shi'ta, lile ambalo umelitaka. Ukimtaja hapa mfalme, ukimtaja hapa waziri, ukimtaja rais, ndiyo mambo yalivyo duniani. Mpaka wale ambao wanatumika katika baadhi ya mahala, maaskari nao vile vile unaweza kusema kwamba hao vile vile husababisha kwamba watu kuwaonea bure. Faqad dhaharat hadhihi alfaqratu, kwa hakika ukurasa huu, paragrafu hii imekwisha kudhihiri bainana, kati yetu, si mambo mageni haya. Watahaqqaqat, na imehakikika waziwazi. Thumma madha, kisha tena nini? Habari gani nafuatia nyingine? Hal hunaka min alfallahina, je, la pili yake, kuna katika pahala ambapo anaishi mtu kuna wakulima? Man yuqimu ala hududi ardhihi, wakulima ambao wanaweka mipaka katika ardhi yake mtu anaoishi. Atapatikana mkulima ambaye duna an yaghtasiba ardha jarihi, bila ya kunyang'anya na kuteka nyara ardhi ya jirani yake mkulima mwenziwe. Ni kwamba haipatikani sasa hivi hiyo, japokuwa shubiri moja. Atahakikisha mtu kwenye ardhi, kwenye shamba anachukua hakika hiyo, huku akitegemea ya kwamba mahakimu anaweza akasema nao na anaweza akawalisha akawapa pesa na akammilikishia ardhi ile kuwa ni milki yake, huku anajua kwamba si miliki yake. Kavizia vizia miaka nenda miaka rudi, mpaka anaweka mti pale katika mpaka mwenzio anaopandisha ndani yake. Hatimaye anadai sasa kwamba ni sehemu ya kwao, anamnyang'anya mtu, au katika jengo lake la nyumba anavusha, anapeleka. Tahamaki wapimaji wanaweka beacon ndani ya maeneo ya mtu, mpaka ile sheria ya futi 10 chini ya nyumba ananyang'anywa, mtu hawezi kupata kabisa. Nani mpimaji? Mpimaji ni katika mahakimu. Hayo yote yameingia katika idha sara almaghnamu duwalan, pindipo yatapokuwa mafao ya mtu ya haki yake mtu imekuwa ni kinyang'anyiro ambacho mtu ananyang'anywa kwa njia moja au nyingine. Hapa sema utakavyo, maana dunia imefikia pale pakubwa sana sasa hivi. Je, mkulima atapatikana pahala analima tu hivi hivi bila ya kumnyang'anya ardhi mkulima mwenziwe chochote kile? Ahunaka man la yankulu, au hapa katika ardhi hii anaweza kupatikana mtu ambaye la yankulu alhududa, hahamii kwenye mipaka, akatoka katika maeneo yake ghafla akaonekana ameingia kwa mwenziwe. Kila yaumin, mambo hayo kila siku yanafanyika. Walhabibu Muhammadun, na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Muhammadi alayhi salatu wassalamu, yakulu, anasema waziwazi, liman ghasaba shibran, kwa yoyote ambaye kateka nyara, amenyang'anya masafa ya shubiri moja, kidole cha gumba mpaka cha kidogo kwa kupima, kanyang'anya shibran min al-ardhi, masafa ya shubiri moja katika ardhi, basi kama atatokezea mtu huyo, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, man ghasaba shibran min ardhi, yoyote atakayenyang'anya shubiri moja katika ardhi, tawaqahu Allahu, atambebesha yeye Mwenyezi Mungu sab'a aradhina yauma alqiyama, ardhi saba siku ya Kiyama zenye ukubwa usiojulikana. Atachukua mtu shehena hiyo, anakwenda mbele ya Mola wake, mzigo umemwelemea. Akitoka tu kaburini, kuna shehena tayari malaika atamtwika nayo. Nini maana yake? Maana yake amedhulumu shubiri moja. Laqad ajibna lirajulin, tunaweza tukastaajabu kumstaajabia mtu, min alladhina yakrauna alqur'ana, tena ni katika mtu miongoni mwa watu wanaosoma Qur'ani.
Sabahan wa masaan, anapata juzuu moja asubuhi na moja jioni, anaisoma Qur'ani kila siku. Lakini iddaa, anaweza kupatikana huyu akadai ala ahadi nasi, juu ya mnyonge miongoni mwa watu, biannahu akhadha minhu, anadai kwa dhulma kwamba yeye msomaji wa Qur'ani amechukua kwa mnyonge huyo 90 junaihan, kiasi cha paundi 60 au dola za Marekani 60,000. Huyu bwana msimuone hivi, huyu kachukua kwangu mimi huyu kiasi kadhaa cha pesa na nanangaisha, hataki kunilipa, antukana na hivi na hivi, kamsimamisha mbele za watu. Usishangae kuyaona hayo anayafanya msomi wa Qur'ani. Anadai kwa mtu mnyonge kusema ya kwamba mtu mnyonge huyo amechukua kwake yeye kiasi kadhaa cha fedha. Wa huwa yaalamu, huku yeye akijua annahu iddaa, kwamba hayo madai anayodai kadhiban, ni madai ya uongo. Fatalaba minhu almuddaa, yule mwenye kudaiwa mnyonge alipoona hana pa kutokea, kazidiwa na mpaka nguvu ya dola inamwelemea yeye, anapata vitisho, anafikishwa mahakamani, askari nenda askari rudi, kila siku hodi milangoni, masachi kwa masachi ya kusachiwa mpaka katika maeneo ya siri za mkewe anasachiwa kwa jambo ambalo hakulifanya. Mwenzake kamsemea kidete, tena ni msomi wa Qur'ani, anamsimamia kidete kumdai jambo la uongo kabisa. Inafika wakati mwenye kudaiwa, fatalaba minhu almuddaa alayhi, akataka basi mwenye kudaiwa juu yake an yahalifa, mwenye kumdai apa basi kula yamini mwenzangu we, basi hivi hivi tu, hebu mtaje Mwenyezi Mungu, unaweza kuapa wewe? Anaonea bure namna kama hiyo. Akamtaka mwenye kudai an yahalifa, aape biyaminillahi, kwa kiapo cha kumtaja Mwenyezi Mungu, yaani amuweke Mwenyezi Mungu kwa shahidi wake kwamba anasema ni kweli, ukishaapa wewe basi mimi nitatoa na kilipo chetu tutakutana kwa Mwenyezi Mungu, wewe kule yamini sasa hivi hapa. Faqala qari'ul Qur'ani, baada ya kudaiwa msome Qur'ani, kudaiwa kiapo hichi, akasema naam ahlifu, ndiyo nitaapa, niko tayari. Mseme kweli bwana, mtu umenidhulumu haki, na muongo, umenidhulumu haki yangu na watoto naniona nao na hivi na hivi, ni kwamba kama kiapo tu unanitisha mimi kwa kuapa, mimi niko tayari nitaapa, nichukue mbele ya watu wote wale. Faqila lahu, pana watu pale chini yake, watu wamesoma, wanajua hatari ya kiapo, kama atawekwa Mwenyezi Mungu shahidi. Kuna baadhi ya watu wanajua kwamba ataangamia mtu. Faqila lahu, pakasema kuambiwa mtu ambaye kadhulumu, e bwana we, ya fulani taqillaha, ewe mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, ewe kama una nafasi hiyo unayo katika moyo wako, Mungu unamjua, muogope Mwenyezi Mungu. Innaka ta'lam, mwenzetu we unajua annahu bari'un, huyu mtu yuko mbali kabisa, hakuchukua kitu kwako, maskini Mungu huyu. Innaka ta'lamu annahu bari'un, wewe unajua kwamba huyu jamaa yuko mbali kabisa, katakasika. Faqala lahu, hapo ndo msomi wa kitabu cha Mungu cha Qur'ani anajibu, wa madha, kwani mimi kama nitaapa itakuwa nini? Mimi niko tayari. Kuna sharti gani? Nitawadhe? Sema nitawadhe, nitakula mimi sasa hivi mimi hapa, na naambieni niseme mtakavyo. Kama nikikatike katike chango zangu nifanyike namna kadha wa kadha, naambieni niseme, nitasema mimi. Lakini huyu bwana kachukua kwangu idadi kadha kadha ya pesa na mdata kunilipa. Eh bwana we, mche Mwenyezi Mungu. Anasema wa madha, kwani kuna nini? Qila lahu, pakasema kwamba wewe atahalifu biyamini, uko tayari bwana kuapa kiapo cha Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu? Qala wa madha fi yaminillah, akajibu kwani kuna nini? Kwani kusema jina la Mwenyezi Mungu kwa kitu gani? Hamwache Waislamu nyie? Yaani msome Qur'ani.
Wa madha fi yamini llahi, kwani kuna nini katika kiapo cha Mwenyezi Mungu? Kila pakasemwa atahlifu kadhiban, tunakwambia tena, uko tayari kuwapa yamini ya uongo kumtaja Mwenyezi Mungu wa haki akushuhudie wewe kwa kiapo cha uongo? Qala naam, akajibu naam, ndio niko tayari mpaka cha uongo vile vile, huku ninajua ka uongo. Ahlifu kadhiban, niko tayari mimi kuapa uongo. Wa asumu, na nyinyi kama hamjui mimi mwenzenu ninajua Qur'ani. Kafara yake jambo dogo tu, lakini mali hii mimi siiwachi. Wa asumu thalathata ayamin, na baada ya hapo nitafunga siku tatu. Bitisiina junaiha, kwa hizi pound 90 hizi mimi nitaziwekea siku tatu. Fayakunu kulla yaumin yusawi 30 junaiha, itakuwa hapo funga yangu ya siku tatu kila siku moja inalingana sawa sana 30. 30 mara tatu 90 pound zake itakuwa tayari, si basi? Lakini mimi siwezi kuwa mpumbavu nikafa masikini na nikamwacha huyu hivi hivi tu. Ni kwamba kaniibia, kaninyang'anya, kanikopa mali yangu, leo hii ananizungusha hali yako ni muongo. Wadhanna, anadhani mtu, na si mmoja peke yake, watu wengi sana wako, kwamba kiapo kipo kafara yake. Anapita kiuliza mtu, watu wewe uliosoma, kama hujui ulizosoma, anasema kwamba anapata jawabu ya kwamba kiapo cha Mwenyezi Mungu kuwapiga na Mwenyezi Mungu kafara yake ni kufunga siku tatu, kama si kuacha huru mtumwa basi ni kufunga siku tatu au kuwapa maskini 10 chakula na nguo, basi tayari itakuwa kafara ya kiapo imetimia. Anahesabu, anaona kwamba jambo dogo sana hili, kapima habari ya kuacha huru mtumwa, sasa hivi tabu hapatikani. Nabii Muhammad amekuja hali ya kuwa muharrirul abid, amekuja kuacha huru watumwa, hapo sasa hivi duniani. Sasa je, afanye nini? Ni kwamba jepesi leo sasa hivi hapa ni kufunga siku tatu, na siku tatu hizi ni siku tatu zozote zile, si lazima moja mbili tatu. Anaweza kufunga mwezi huu siku moja, mwezi ujao siku moja, na mwingine siku moja, na ikawa siku tatu zimemalizika. Jambo jepesi sana hilo kwa wengi wanadhania hivyo. Wadhanna anna hadha alyamin, na akadhani mtu kwamba yamini hii lahu kafaratu, ina kafara yake, yani inacho kifutio cha dhambi. La, hapana. Ya akhi, ndugu Muislam, yamini ya makusudi haina kifutio. Hata kama mtu ataacha huru mtumwa, hata kama mtu atafunga siku tatu au miezi mitatu, hata kama atawalisha maskini milioni 3 na kuendelea, wachilia mbali 10. La ya akhi, hakuna kafara ndugu yangu. Innaka, kwani jitambue wewe, idha taabadta alhalafa, pindipo utapokuwa umekusudia kiapo, billah, kumtaja Mwenyezi Mungu, wa anta kadhibun, hali ya kuwa wewe ni muongo, falaisa lihadha liyamini kafara, haitakuwa yamini hii na kafara. Liannahu, kwa sababu yamini hii athqalu, ni nzito zaidi, min alkafara, kuliko ile kafara. Kafara nyepesi, bua la muhindi. Kile kiapo ni kikubwa mno. Umemweka Mwenyezi Mungu shahidi wako katika jambo ambalo una hakika ni muongo. Liannahu athqalu, kwa sababu yamini hii ni nzito zaidi, min alkafarati, kuliko kile kifutio cha dhambi ambacho mtu anakidhania. Huwa binisbati lilkafarati, yamini hii ya uongo kwa mnasaba na kafara ya kifutio cha dhambi, kanisbati aljabali, ni kama mnasaba ya mlima jabali, ila namlatin, jabali linapima kwa mdudu chungu namla. Je, fahal tastati'u namlu, hivi kweli kama mtu ana akili ataweza mdudu chungu namlu an tuharrika aljabala, kutikisa jabali, min makanihi, likaondoka jabali kutoka pahala pake lilipo? Ni kwamba aljawabu la yumkin.
Basi ina maana yamini hii ya uongo ya makusudi kuweza kumfutia mtu dhambi yake kwa kafara ya kufunga siku 3 au kuacha huru mtumwa au kuwalisha maskini 10 na zaidi. Kwa hakika mfano wake yamini ile ina nguvu zaidi kuliko jabali, na yeye kafara itakuwa kama ni namla. Chukua mdudu chungu namla, mfanye kuondoa jabali. Mdudu chungu haondoi ngumi, limao tu limekaa pahala, mwambie bwana wewe tuondolee uchafu, tusukumie tupelekee kule. Mdudu chungu hawezi mambo hayo. Sisimizi itabidi waungane chungu nzima, wafanye mkururo, wachakazi siku moja watazame mambo yao wanapokwenda, utapata ibra kidogo. Itafika lini mpaka wakamilishe mlo viumbe hawa? Kila mmoja kaweka mdomoni chembe ndogo mno, anakwenda nayo, ananong'ona na mwenzake, wanafahamiana wenyewe, unapeleka wapi, kadha kadha kadha, anaweka, anakuja tena vile vile. Mkururo utaona umekuja msafara mrefu. Wanahamisha chembe chembe ya chakula kupeleka katika nyumba zao kwa ajili ya mfao wa baadaye wao na jamii zao. Je, kama itakuwa kuna kitu kama ndimu au kama limau au kama jiwe, sikwambii tena mlima. Namla, hal tuhariku ljabala min makanihi, huyu namla anaweza kuondosha au kutikisa mlima kutoka pahala pake akautikisa kidogo hivi. Basi walidhalika, kwa ajili hiyo uzito wake, fa inna hadha alyaminu, kiapo kama hichi cha makusudio ya uongo, yusamma yaminul ghamus, huitwa yamini yenye kuzamisha. Alghamus, yenye kuzamisha. Kwa nini ikaitwa yamini hii yenye kuzamisha? Liannahu yaghmisu halifahu, kwa sababu kiapo hichi kitamzamisha mwapaji wake fi nari jahannama, katika moto wa jahannam. Wanadhania watu maskhara kukaa mtu katika biashara kwa mfano, na akaanza kula yamini pale pahala, wala hapahitaji. Ilikuwa ni kusema ukweli wake tu. Anaweza mtu atachukua kwa radhi yake, hawezi basi ataacha. Na akichukua kwa radhi yake basi burika lahuma, hubarikiwa muuzaji na mnunuzi, madhali mtu kwa radhi yake. Lakini ile kula yamini, wallahi la adhim, shahida rabbi, nife kafiri mimi. Oh, ufe kafiri. Mwingine anasema nikamdhini mama yangu mimi, kama nakwambia uongo sikununua kwa bei hiyo, na mimi nikiuza hapa sasa hivi nauza kwa hasara kwa ajili yako, sina nikipatacho mimi hapa. Na ilhali ya kuwa hana ujinga huo wa kuuza mali yake kwa hasara, ujinga huo hana, lakini anamalizia viapo vyote, majina ya Mwenyezi Mungu alohifadhi atatumia pale. Ikiwa Mwenyezi Mungu ana sifa kadha ataitumia pale. Shahidi Rabbi, Rabbi wenyewe ni nani? Basi atamtaja kwamba ni Rahmani, Arrahimu, Malikul Mulki, Dhul Jabaruti wal Malakuti wal Kibriyai wal Azama, mpaka mnunuzi asema hapa kweli kiapo chote hichi anaambia uongo mimi huyu, huku anamwambia nirejeshe leo leo, kama utakuta kwamba hukuiva na kama utakuta una dawa hapa hapa sasa hivi nirejeshe. Na kumbe akija hamkuti tena, atamkimbia na milango atamfungia, kama ni mlango wake wa duka, akija mpati tena. Na kule kalayamini kiasi ambacho alimregeza mtu moyo wake akaamini ya kwamba kiapo hichi haiwezekani kama sema uongo. Yamini kama hii, ndugu Muislamu, uelewe, huitwa yaminul ghamus, ni kiapo chenye kumzamisha mtu. Kwa nini? Liannahu yaghmisu halifahu, kwa sababu yamini hii itamzamisha mwapaji wake fi nari jahannam, katika moto wa jahannam. Hadha huwa yaminullahi, hichi ndio kiapo cha Mwenyezi Mungu, watu wasikichezee kabisa. Mwenyezi Mungu atakubali. Alladhi, kiapo ambacho asbaha ala alsinati nnasi, kimepambazukiwa hivi leo juu ya ndimi za watu, imekuwa yajri Kiapo kinapita ovyo. Jarayani alma, kama namna yapitavyo maji. Wapi? Min a'la aljabali, kutoka juu ya milima. Kaa pahala juu milimani, maji yanadondoka yanaanguka. Usikilize mlio wa maji, namna wanavyokuja kwa nguvu kutoka juu milimani kwenye majabali. Basi kuna ndimi zapita viapo Mwenyezi Mungu kama maji yaangukavyo katika majabali. Bainama Almasihu ibnu Maryama, wakati ambapo mtakatifu Nabii Isa mwana wa Maryam, ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, juu ya mtume wetu mwingine huyo, juu yake pia vile vile rehema za Mwenyezi Mungu na amani pia. Siku moja Nabii Isa yamshi dhata yaumin, anatembea Nabii Isa siku moja anapita pita katika njia zake. Idh wajada sariqan, tahamaki anamkuta mwizi kwa macho yake, red handed. Yasriku mataan, anaiba bidhaa ya watu waziwazi, kaparamia na vunja naiba. Faqala lahu almasihu, mtakatifu Nabii Isa anamwambia kijana ambaye ni katika wafuasi wake, lima tasriku ya akhi, kwa sababu gani unaiba ndugu yangu? Mwenyezi Mungu amekuumba, amekukamilishia umbile, akakupa na miguu ya kuendea, akakupa mikono ya kukamata na kunyoosha, akakupa na chombo cha thamani kabisa cha kile binadamu na akili, mipango naijua. Hata kama utakusanya mbovu mbaya kuuza, kuna watu watahitajia kile ambacho utakiuza, kuna watu na haja na kitu kile watakinunua, na wewe utapata riziki yako. Kinakufa nini wewe kuiba, kumwibia mtu sasa hivi hapa na kuona kwa macho yangu? Lima tasriku, nipe sababu kwa naiba ya akhi, ndugu yangu. Faqala lisu, basi akajibu ule mwivi, wallahi mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu kutajia, ma saraktu, sikuiba mimi. Sijui ilikuwaje mpaka unanena hivyo Nabii Isa. Wallahi ma saraktu, nanisingizia uongo mimi, nakuapia kwa Mwenyezi Mungu sikuiba. Alipojibiwa Nabii Isa kwa kutajia Mwenyezi Mungu, Allah wallahi, atadruna madha qala almasihu, je, mnakijua nini ambacho amekisema Nabii Isa hapo? Qala lahu, Nabii Isa akasema kumwambia kijana, ya akhi, ndugu yangu, samahani sana, sadakta, umesema kweli wewe, wakadhabat ainaya, na macho yangu amesema uongo. Amtaje Mungu, basi macho yangu yamenidanganya, kiza cha macho kimeniingia kiasi ambacho sijakuona unafanya nini, na kuona kama kwamba unaiba, kumbe si kweli bwana. Sadakta, madhali Mwenyezi Mungu umemtaja kwamba ukuiba, umesema kweli. Wakadhabat ainaya, na yamesema uongo macho yangu hapa. Hivi ndivyo ambavyo mitume inavyotukuza kiapo cha kutaja Mwenyezi Mungu. Lakini anapatikana msomi wa Qur'ani, kiapo cha Mwenyezi Mungu atakimshughulishe, atasabamia kwa mpigo, atapita pale pale. Wala usio ukaona watu wamekamata sahafu pahala kwa kuchaguliwa kupewa nadhifu fulani, ya kwamba kadhani kwamba labda ataheshimu kiapo kile. Ni kwamba anasema tu, huku anajijua mwenyewe kwamba mimi sasa hivi hapa nasema uongo, na yuko tayari kwenda kwa mujibu wa kiapo kile, hata kama kapewa wadhifa mpya na akakamatishwa kitu ambacho akiheshimu sana, Qur'an al-Karim. Amekamata mkono mmoja na mkono mmoja anainua juu kwa maana hapa sasa. Na mwisho anasema wallahi alazim, na hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mkubwa sana, ya kwamba nataka niamini kwamba ninayosema hapa yote ni kweli, yote ni kweli, na kumbe hakuna hata moja ya kweli pale, yote uongo. Kiapo hichi ni kiapo ambacho kinakwenda kumzamisha mtu motoni, hatoki, hatoki, hatoki. Mwenyezi Mungu akubali kabisa kuwekwa yeye Mwenyezi Mungu ni shahidi wake mtu kwa uongo, haiwezekani kabisa. Mwenyezi Mungu anasema inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimejiharamishia dhulma nafsi yangu, kwangu ni haramu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nikajalia dhulma Kati yenu binadamu ni haramu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane binadamu. Halafu leo hii yule ambaye amejiharimishia kudhulumu ukamweke ni shahidi wako wa uongo. Mwenyezi Mungu, inna Allaha ya'muru bil adli, wakati Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu, wa ita'i dhil qurba wal ihsan, na wema, halafu anaamrisha ita'i dhil qurba. Matatu haya Mwenyezi Mungu anaamrisha, halafu awe shahidi wake mtu katika uongo, haiwezekani kabisa. Upande wa pili, wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi, anakataza machafu ya zinaa na maovu mbalimbali na jeuri. Halafu akubali Mwenyezi Mungu awekwe pahala ni shahidi wa mtu ambaye anasema uongo. Alipojibu mwizi huyu, wallahi ma saraktu, Nabii Isa akamwambia sadakta wa kadhabat ainaya, umesema kweli na macho yangu amesema uongo. Wa kadhabat ainaya ana, na yamesema uongo macho yangu mimi. Kwa nini? Ikraman liyamini llahi, kwa ajili ya kutukuza kiapo cha Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye kiapo chake asbaha baina nnasi, kimepambazuka baina ya watu, la madhmunu lahu, hakina kudhaminia. Mtu yote yule humpati hata mmoja atakayeheshimu angalau yamini yake tu basi, yuko tayari mali ya mirathi mtu imthibitikie hali ya kuwa anajua kama sema uongo, yuko tayari hivyo. Bainama Malik, ndugu Muislamu, tena kwa nyongeza nyingine, ufahamu tu namna gani watu wamepita duniani wakaheshimu Mungu kutajwa yeye katika jambo lolote lile. Bainama Malik ibn Dinarin, wakati Imam Malik ibn Dinar, huyu alikuwa kwa Madina, huyu alikuwa ni mwaguaji sana wa ndoto na watu wakimtegemea sana, mcha Mungu alikuwa, na Mwenyezi Mungu alimpa kipaji cha kuagua ndoto. Siku moja bwana huyu radhiallahu anhu yamshi ala ihda turuqati al-Basra, anatembea katika moja ya njia za vichochoro za mji wa Basra, Iraki kule. Dhata lailatin, tena usiku ulikoshaingia. Idh sami'a rajulan, tahamaki anamsikia mtu. Mtu huyo makhmuran, ameshalewa pombe. Mustalqiyan ala dhahrihi, pombe imemzidi, amelala kichalichali, nguvu hana tena. Wa qatratul khamri, na matone ya pombe, tasilu ala shafataihi, yanatirizika chini ya midomo yake miwili. Wa huwa yakulu, mlevi huyo akawa anasema Allah Allah, sijui kasibika na nini mpaka pombe imemruka, lakini nguvu hana, amelala hali ya kuwa ni mlevi, lakini mdomo unasema Allah. Malik ibn Dinar anasogea karibu, anasikia Mwenyezi Mungu anatajwa pale, lakini mwenye kutaja Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye kalewa pombe na kalala chale, nguvu hana, na anaita bi'ala sautihi, kwa sauti ya juu, Allah Allah Allah. Faqala al-Imam Malik, moyoni mwake Imam Malik bin Dinari akasema, la aghsilanna fama hadha al-makhmuri, mimi wallahi naapa kuwa nitakosha mdomo uliolewa huu pombe. Haiwezekani kabisa Mwenyezi Mungu atoke hapa jina la Allah ambalo ismullahi al-azam hiyo, hal ta'lamu lahu samia, unaweza kumpata wajina wake Mwenyezi Mungu aliyoitwa Allah akawa kweli kweli hasa ana mwenzio Mwenyezi Mungu? Hakuna kabisa. Basi akaona mcha Mungu huyu haiwezekani jina hili Allah litoke kwenye kichwa kichafu kimejaa pombe kinanuka. Akasema la aghsilanna, naapa kuwa nitakosha, fama hadha almakhmuri, kinywa cha mlevi huyu, ikraman liismillahi, kwa kutukuza jina la Mwenyezi Mungu, hatta la yakhruja alismu, ili lisitoke jina hili, min baini shafataini, kati ya midomo miwili, makhmurataini, ambayo imelewa pombe. Faghasala ashafataini, Imamu Malik bin Dinar akakosha mdomo yule mlevi. Wa dhahaba Malikun ibn Dinarin liyanama, baada ya kumkosha mlevi midomo akamwacha kama alivyo, akaenda zake nyumbani kulala usingizini. Sasa fasamia hatifan yakulu, akamsikia mwenye kunong'ona naye anasema fil manami, akiwa usingizini mwake, yakulu lahu, anamwambia ya Malik, ewe Malik bin Dinari, taharta famahu, umeusafisha mdomo wake mlevi, min ajilina, kwa ajili yetu sisi kutuheshimu, tusitajwe jina letu kwenye kinywa kile kichafu. Taharta famahu, umeusafisha mdomo wake, min ajilina, kwa ajili yetu sisi. Tunakwambia basi fataharna qalbahu, na sisi tushausafisha moyo wake, min ajilika, kwa ajili yako wewe, cheo chako umeona Mwenyezi Mungu atajwe katika mdomo safi, angalau pana msu wake umepita pale, kakoshakoshwa mtu angalau na aseme la ilaha illallah yake. Na sisi tunakwambia fataharna qalbahu, tushausafisha mdomo moyo wake, min ajilika, kwa ajili yako wewe. Ye mwenyewe ni mwenye kuagua ndoto, ana wasiwasi usingizini, anasemeshwa maneno ambayo akiamka anaweza kuyaripiti. Wajaa adhanu alfajri, ikaja adhana ya alfajiri sasa, na kila ndoto ikikaribia adhana ya alfajiri, ndoto hiyo inakuwa ni ya kweli kweli, yataka tawili yake. Sasa alipozirukana adhana alfajiri tayari, wadhahaba Malikun, huku anajua kwamba hapa pana jambo hapa. Yule mtu kamsafisha kweli mdomo, ndani ya usingizi nasikia maneno anasema, taharta famahu min ajlina, umesafisha mdomo wa mlevi kwa ajili yetu sisi kutuheshimu. Na sisi tunakwambia fataharna qalbahu, tumesafisha moyo wake, min ajlika, kwa ajili yako wewe, kukupa hadhi wewe vile vile. Akaenda zake msikitini alfajiri, liyusalli alfajra, ili kusali alfajiri, fi masjid al-Basra, katika msikiti wa mji wa Basra pale Iraki. Kufika msikitini, fawajada fi ihda sawari almasjid, akakuta katika moja ya viguzo vya msikiti, kama nguzo moja kama hii, moja ya nguzo za msikitini akakuta rajulan, yuko mtu. Mtu huyo kamkuta peke yake, kaingia mapema, yabki, analia, wayakulu, na katika kilio chake anasema, ilahi, e mwabudiwa wangu, ha ana dha waqif, huyu hapa mja wako mimi nimesimama sasa hivi, sina usingizi, kwangu usingizi hauna maana. Ha ana dha waqifan, huyu hapa mja wako amesimama, bijanibika, pambezoni mwako Mwenyezi Mungu, walialudhu birihabika, amesimama mja wako ili apate kulindwa kwenye hifadhi yako Mwenyezi Mungu. Fala tatrudni, na kuomba Mwenyezi Mungu usinifukuze. Fala tatrudni, usinifukuze Mwenyezi Mungu, min babika, katika mlango wako. Na nauliza swala moja, nipe kitu katika moyo wangu njijue. Akabilta taubati, je Mwenyezi Mungu umekubali toba yangu? Fa uhannia nafsi, nipate kujipongeza, kujipa mkono wa furaha nafsi yangu kwamba nishafanikiwa. Amraddataha, au umerejesha toba yangu, umeikataa. Alayya, ije kwangu mimi mwenyewe. Fa uazia nafsi, niipe mkono wa taazia nafsi yangu, kama kwamba aliyefiwa. Ya Rabbi ilahi, mwabudiwa wangu, ha ana dha waqifun, huyo hapa mja wako mimi nimesimama, bijanibika, ubavuni kwako, lialudhu birihabika, nataka nipewe himaya ya ulinzi kwenye hifadhi yako Mwenyezi Mungu. Fala tatrudini, Mwenyezi Mungu usinifukuze mimi, mimbabika, katika mlango wako. Akabilta taubati, Mwenyezi Mungu, hebu nijulishe kidogo, umeipokea toba yangu mja wako mimi, fa uhanni nafsi, nikapata kuipa congratulation nafsi yangu, amraddataha, au umerejesha toba yangu hiyo alaya, juu yangu mimi mwenyewe, kunipiga nayo mwenyewe usoni mwangu, fa uazia nafsi, nikapata kujipa mkono wa taazia kama mtu aliofiwa nafsi yangu. Malik bin Dinarin anasikia maneno makubwa sana. Hii usiku huu, alfajiri hii, kuna watu wamelala na kuna mja analia na Mwenyezi Mungu kama hii. Faktaraba minhu, ikabidi Malik amkurubie msemaji. Nani kwani huyu? Na kafikwa na nini huyu mja? Na kama mimi naweza kutoa msaada wangu nimsikilize huyu. Kafiwa au anauguliwa na mtu taabani, yuko serious au hivi, mbona hivi? Faktaraba minhu Maliki bin Dinari akamkurubia, waqala, na akamwambia lahu, man anta, kwanza mwenzangu ni nani wewe? Yarhamuka Allahu, Mwenyezi Mungu akurehemu. Nani mwenzangu? La pili yake, wa kaifa haluka, vipi imekuwa hali yako alfajiri hii kusikitika hivyo? Man anta, wewe ni nani? Yarhamuka Allahu, Mungu akurehemu. Na vile vile wa kaifa haluka, na vipi imekuwa hali yako? Faradda alaihi arrajul, ikabidi amrejeshee jawabu yule mtu, qailan, kwa kumwambia innal ladhi hadani, mwenzangu we, hakika aloniongoa mimi mpaka leo niko hapa nasema hayo, na niko si mtu hapo mimi. Mimi naanguka ulevini, nikikota ulevini, sijui ninachokila wala pakulala mimi sipajui, simfahamu mke kama naye wala sifahamu mtoto kama naye. Mimi na ulevi hivi na mimi mshahara wangu kama hukuibiwa, wanangu wana njaa na mke wangu hana chakula, labda watu waibe mshahara wangu kwa siri, wampenyezee mtu nyumbani, na kama hawakuwahi kufanya hivyo, basi mimi niko hali kama hiyo. Kwa hivyo innal ladhi hadani, hakika aloniongoa mimi mpaka nikafika hapa leo, qad akhbaraka bihali, usiniulize mambo mengi, ameshakupa habari hali yangu mimi. Makubwa hayo. Atajuaje mlevi yule alichokiona usingizini Malik bin Dinari, kwamba kasemeshwa na msemaji maalum ambaye anamwambia taharta famahu min ajlina, umesafisha mdomo wake kwa ajili yetu. Fataharna qalbahu min ajlika, na sisi tumesafisha mdomo wake kwa ajili yako wewe. Atajuaje mlevi yule? Hayo mambo yametumika silkiyil qulub, yani wireless iliyoko ndani ya nyoyo ya siri kabisa. Yule bin Dinari anaona mambo usingizini, na mlevi naye vile vile katika ile Allah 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 ulevini, kumbe kuna mambo anayapata pale. Alikuwa akitamka Allah kwa kumtaka hasa Mwenyezi Mungu ya kwamba arejee lini kwake, anajuta aloyafanya, analeta taubatan nasuhan. Kumbe aliambiwa maneno pale pale ya kwamba ondoka, njoo zako mpaka msikiti kadhaa kadhaa, maneno yako hapo tena Mwenyezi Mungu ile kusamehe wewe, lia naye sasa. Itakuwa utapata wale ambao wanafanya istighfari katika wakati ambao ni ashar, wa bil ashari hum yastaghfiruna. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu katika nyakati karibu na alfajiri wako macho wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Hao mambo yao mengine kabisa watakuwa nayo siku ya Kiyama. Basi yule mlevi kanyanyuka kenda msikitini, kajinadhifisha, kenda kawa analia msikitini. Sasa Malik bin Dinari sasa anashtukia, anaamba maneno haya, innal ladhi hadani, hakika ambaye kaniongoa mimi, qad akhbaraka bihali, ameshakupa habari yangu mimi. Akapigwa na butwa, hajui hasa kilichotokea nini. Ikabidi uchamungu wake hapa sasa hivi uzidi zaidi na zaidi. Qad akhbaraka bihali ana alladhi Ghasalta li shafataya, mimi ndiye yule ambaye jana yake umenikosha midomo yangu miwili. Ghasalta liya shafataini, umekosha kwangu midomo miwili. Min ajli lafdhi ljalala, kwa ajili ya tamko la utukufu wa Mwenyezi Mungu. Min ajli llah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu naye kisha kujulisha usingizini wewe amefanyaje kwangu mimi. Kwa hivyo sasa hivi hapa usitaki kujua mengi, nachie sasa hivi nilie na Mungu wangu sasa, na nataka nijulishe Mungu wangu hapa sasa, amekubali toba yangu, nipongeze nafsi yangu kwa ameshafanikiwa, au kairejesha kwangu ili nipeleke mkono wa taanzia kwa nafsi yangu mimi mwenyewe. Kulubun, hizo ni nyoyo, ittasalat, ziliungana na Mola wake, faarafat, zikaweza kumtambua Mola wake, fasaffat, na zikatakasika nyoyo hizo, fanukiyat, na zikasafika zikawa safi, fahadhabat, zikaleleka vizuri nyoyo hizo, fakhashaat, na zikaanza kuogopa, khashaat, fawasalat, zikaungana na Mwenyezi Mungu kila mara, fastanarat, nyoyo mara ghafla zikapata nuru, falamma stanarat binurillah, nyoyo zilipofika katika kupata nuru ya Mwenyezi Mungu, basi moja kwa moja nadaha Allahu, alizita Mwenyezi Mungu nyoyo hizo, ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, kwa kuziambia enyi waja wangu ambao mmepindukia mpaka katika fujo ya nafsi zao. Ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa ya kupata rehema za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, na Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu, haka Mwenyezi Mungu huwal ghafurur rahim, ndiye mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Zilipofika nyoyo mpaka zikapata nuru ya Mwenyezi Mungu, nuru ya Mwenyezi Mungu, Allahu nuru samawati wal ardhi, ikapiga pale katika moyo ule. Basi Mwenyezi Mungu alipouona moyo umetakasika safi, mara Mwenyezi Mungu aliziita ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu mlopindukia mpaka juu ya fujo ya nafsi zao, ambapo mmejivua na imani. Sasa nakuiteni Mola wenu kuambieni, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa katika kupata rehema za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kusamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Innahu huwal ghafurur rahim. Aya inapatikana hii katika sura Zumar. Nambari ya aya ni nambari 53. Idha sara al-maghnam, turejea tena katika miongoni mwa mambo yakitokezea huteremka balaa duniani. Moja ni hili, idha sara al-maghnamu duwalan, inapokuwa mafao ya mtu, haki ya mtu ni kinyang'anyiro cha watawala kwa maguvu. Duwalan wasarati zakatu, la pili yake sasa, na ikageuka kuwa zaka ni kitu ambacho watu wanakiona kuwa ni maghraman, ni gharama ya bure, watoa tu pesa zao watu, na kwa sasa kwa tayari tena kutoa zaka zao. Wasarati zakatu, na ikageuka zaka kuwa ni magharama, ni gharama ambazo watu ni mzigo mkubwa kwao wamebeba. Siku ambayo watu kwao watajionea zaka ni mzigo wamebeba, siku hiyo wamekaribisha hilaki katika ardhi zao, hilaki kubwa sana, mpaka mvua itakataa kuteremka. Na ikiteremka inakuja kwa uone wa dhahiri ni mvua kama neema hivi, lakini baadaye inakuja lamu al-aqiba, lamu ya kuadhibu viumbe. Mwenyezi Mungu amewateremshia watu neema na akawapa watu utawala, akawapa watu kuongoza wenzi wao ili wafanye mambo mema, lakini wapi? Liyamkuru fiha, matokeo yake lamu la aqaba, wakafanya vitimbi vibaya. Fafasaku fiha, wakafanya kujivua na imani katika miji hiyo na neema hizo. Fahaqa alaiha alqawlu, hapo.
Ndipo lilipothibiti neno la Mwenyezi Mungu la kuadhibiwa wao. Fadammarnahum, ndipo Mwenyezi Mungu alipowadamirisha tadmiran, mdamirisho mkubwa sana. Lakini wao walipewa neema ili wafanye mema, lakini wakafanya uharibifu. Idha sara almaghnamu duwalan, la kwanza ikiwa mafao ya mtu haki yake imekuwa ni kinyang'anyiro cha watu wenye uwezo kunyang'anyana, kumnyang'anya mali yake yeye. Wasarati zakatu, na la pili ikageuka zaka magharaman, kuwa ni gharama za bure. Ya fulanu, kwa mfano anaambiwa mtu fulani, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu faradha min malika, amelazimisha. Mwenyezi Mungu si mtu mwingine. Faradha min malika, amelazimisha katika mali yako rubu al-ushri, robo ya kumi. Robo ya kumi ni mbili nusu. Kula amin, kila mwaka mmoja ukifika, basi kula miati junaihi, kama unamiliki pauni 100, basi juu yake alaiha jinahani, juu yake ni pauni mbili wa nisfu na nusu zakata, utoe zaka katika kila 100. Katika robo ya kumi ni mbili unusu. Ikiwa dhahabu utafanya hivyo hivyo, almuradi fedha hivyo hivyo, mbali wanyama na mambo mengine. Katika upande wa dhahabu na fedha, kama unamiliki kiwango hicho, basi robo ya kumi ni mbili nusu. Tizama, mwaka mmoja mbili unusu, mwaka mmoja. Kula amin yakulu laka, huyu kama utamwambia hivi hivi sasa duniani anakwambia wewe, inna hadhihi gharamatun, lo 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 lo, sina uwezo, hakika kiwango hichi ni gharama za bure. Gharamatun thaqilatun, ni gharama nzito sana. Sarat zakatu maghraman, sasa imegeuka zaka kuwa ni gharama za bure, watu ni mzigo wamebeba migongoni mwao. Bainama Allahu yunadi, wakati Mwenyezi Mungu anatangaza, anaita, fi hadithihi alqudusi, katika maneno yake matakasifu aljalil. Fayaqul, Mwenyezi Mungu anasema, abdi, e mja wangu, anfik, toa mja wangu, unfik alaika, nami nitatoa juu yako. Wewe regeza moyo wako ushinde. Shetani yaidukumul faqr, atakuahidini kwamba nyie mkitoa zaka na sadaka mtakuwa mafakiri, na kumbe wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa rahma, Mwenyezi Mungu anakuahidini kwamba mtapata msamaha na rehema kama mtotoa, na ahadi iliyopo hutotoa isipokuwa kilipo chake ni ziada hapa duniani. Shetani kazi yake ni kuahidi kwamba wewe unafilisika sasa, hiari yako takufa maskini, zaka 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 inakuisha hii sasa hivi, wacha upuzi wako huo na hivi na hivi. Basi Mwenyezi Mungu anakuita kwa kukwambia, ya ibna Adam, e mwanadamu, anfik, toa mali yako, unfik alaika, nami ndipo nitapotoa juu yako. Azakatu sarat zakatu maghraman fa idha qulta au fa idha qalat lahu almadamu, kama atasema madamu wake, yani mkewe, kama atasema yule ambaye kampa uwezo zaidi. Sasa zaka ni magharama, lakini mkewe sasa anasema nini? Mkewe anasema uridu an aqdi ashhura saifi, nataka bana safari hii mimi nipitishe miezi ya siku za joto, niipitishe ala shati bihari, katika fuku za bahari. Joto hiyo, tukifika hapa mwezi kadhaa kadhaa pakaliki hapa, itabidi mimi siku hizo niwe ninaishi katika fuku za bahari. Nimeona maalbum, nimeona picha, nimeona kanda video watu wanavyostarehe pwani pwani mle wakiwa na chupi zao hawana nguo. Nataka na mimi wangu niruhusu hivyo sasa hivi nikapitishe siku za joto katika fuku za bahari. Bwana yule ambaye zaka ni magharama anaambiwa sasa ya kwamba mkewe akakae uchi baharini.
Na walioko pale wote kadamnasi ya watu imekimbilia pale imuone mkewe, mapaja yake, kwapa zake na kila kitu chake. Hapa si magharaman, wala hakuna kosti yoyote ambayo itamkosti mtu kwa mkewe yule, hamna kitu. Rahisi mno, na atafurahi mno kumpa mkewe ruhusa hiyo, na yeye atamwambia usiondoke isipokuwa ningoje ni kuescort, nitakupeleka mwenyewe, tutakwenda wote na hivi na hivi. Kule nyuma zaka ya katika 100 robo ushri mbili unusu, tena katika mwaka mmoja mzima kule imekuwa magharaman. Lakini mkewe sasa heshima yake iko pale, mkewe yule sasa hivi hana ghera naye, na yuko tayari pengine kubadilishana na mtu mwingine, amchukue mkewe na yeye apewe mara mwingine pale, akae naye starehe naye, na mkewe achukuliwe, akacheze dansa, akumbatiwe, abusiwe, afanyiwe kila kitu pale. Imekuwa hakuna magharaman. Anaposema almadamu, yani madamu wake kasema uridu, nataka mimi an akdhi ashhura saif, nipitishe miezi ya joto, ala shawati albihari, katika fukwe za bahari. Basi la yakunu hadha maghraman, haitokuwa kwa mtu huyu haya kwa ni kama mambo mazito ya magharama kwa mawezi kuyafanya. Idha dhahabatil madamu, atakapokwenda mkewe, kulla thalathati ayamin, katika kila siku tatu mkewe anakwenda ila halaqin, kwa kinyozi wa kiume, anamwita yeye hairdresser yule, anaingia saluni sasa. Mke wa mtu, mnyoaji ni mwanamme, na kwenye kunyoa atamsabiria kwapa mnyoe na mahala mbalimbali amtengeneze. Haya hayatakuwa magharaman. Na mume mtu naye amekosa ghera ya mkewe, hana wivu naye, yuko tayari kutoa ruksa kwa manenda kwa kinyozi, na kiasi gani kataka anamlipa yeye. Thalathat ayamin, kila baada ya siku tatu mwanamke anakwenda kujiremba saluni, ila halakin, kwa kinyozi. Wadafaati aljunaihati, na mwanamke anatoa madola mapauni alkhamsati, kuanzia matano matano anatoa kula thalathat ayamin, kila siku tatu. Wadhallat tartafiu jinaya, na anadumu kila siku anyanyue kosa moja kuliko mwenzio la zinaa, mke wa mtu. Wala tatawadhau, na sasa amefika kwenye pambo hawezi kutawadha, kajitia vitu, udhu hauingii tena. Saluni kule, saluni kule kaendea mambo kiasi ambacho sasa hivi kapambwa pambwa, hata udhu mwilini mwake hauingii tena. Sasa udhu potelea mbali na swala ndo kabisa haina haja. Na mume yuko tayari kwamba mkewe awe anajipamba kwa ajili yake na sio kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana nafasi tena. Wala tatawadhau lillah, hatotawadha tena kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa siku hizo, maratan, hata mara moja. Wala wamalaatil baitu, na nyumba yao itajaa shayatinu, mashaitani. Warahalatil malaikatu, na malaika hawan kwenda zao. Manake nyumba wakiingia mashaitani malaika hawakubali. Hayawezi kukaa mafahali haya mawili katika nyumba moja, zizi moja hawakai moja. Malaika akishaona shetani basi naondoka. Na vile vile mashetani kama wataona nyumba hii kuna malaika wengi mno, kwa ajili wanaokaa nyumba ile wanasema mazuri sana ambayo malaika anawaridhisha. Mashetani hawakai hapakaliki, naondoka. Bas lianna shayatina, kwa sababu mashetani idha halat la aisha laha maa almalaika, wanapoteremka pahala hakuna maisha tena pamoja na malaika hao. Hadha, lakini hayo yote hayo mpaka malaika kuondoka katika nyumba ya Muislamu, la yu'tabaru maghraman, hayaitabiriwi haya yakazingatiwa kama ni maghraman. Idha faradat almadamu ra'yaha, anapolazimisha mke wa mtu Rai yake anavyoona, litadhhaba kulla lailatin, ili ende kila usiku mmoja, ila darin min duri sinama, ende katika nyumba mojawapo miongoni mwa nyumba ya masinema kila usiku. Anasema kuna picha nzuri sana usiku wa leo, anasema kuna kitu kadha kadha kadha. Basi mume atabidi lazima mpeleke, ampe ruksa. Fa isharatuha, hata ishara yake ya nyusi tu basi, akiashiria tu, amrun, ishara yake inakuwa ni amri. Wa mukhalafatu amriha, na kwenda kinyume na amri yake wewe mwanamke, jinayatun, ni kosa jinaia, la tughfaru, ambayo halisamehewi tena, ni kosa jinaia halisamehewi. Tayari nyumba kuharibika na kutokea talaka kwa kwenda kinyume mtu na kumtii mkewe, ishakuwa ni kosa jinai ambalo linakuwa la yughfaru, halisamehewi tena. Sarat zakatu maghraman, na zaka inabadilika inakuwa ni magharama ya bure. Isma, hebu tega sikio, ila ma qalahu alhabibu, kwenye yale maneno ambayo ameyasema kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Baada dhalika, baada ya hayo, wasarati lamanatu, na vile vile amana ya mtu kumpa mwingine ikawa ni maghnaman. Maghnaman ni ngawira, mtu keshapata mali ya mjinga. Al-amana imegeuka kuwa ni maghnaman, ni ghanima, mtu kapata ngawira, kumbe ni amana ya watu kapewa ashike kwa muda, au kapewa mpelekee fulani, si unamjua anapokaa, basi chukua bahasha hii Ramadhani hii mpelekee fulani, itamsaidia yeye na watoto na hivi na hivi na hivi. Akaja akaona kwamba keshapata mali ya mjinga. Saratil amanatu maghnaman, na ikaja ikatokezea kuwa ni ile amana kuwa ni mali ya ngawira, mtu kachukua bure. Khudh hadhihi al-amana, mtu anaambiwa chukua amana hii, indaka, uweke kwako wewe, mata hatta auda, mpaka mimi nitaporejea, min safari, katika safari yangu hii. La waslun bainana, hatutowasiliana baina sisi. Hii imekupa, nimekuamini mwenzangu, tunasali wote pamoja, msikiti mmoja, safu moja, ni kwamba huwezi kwenda kinyume wewe. Nataka amana hiyo nikamatie. Hakuna mawasiliano mimi na wewe, wala wathiqatu dainin, wala hakuna ushahidi mzito kwa deni langu hili. Wataudu min safarika, tahamaki Muislamu unarejea katika safari yako. Watakulu lahu, unamwambia mwenzako, aatini amanati, nipe mwenzangu amana yangu ndio kupa. Wayaqulu laka, sasa mwenzako unayeswali naye yule ambaye mnajuana sana, anakubadilikia, anakwambia, yaqulu laka hal wa hal laka, je, una wewe indi min amanatin, kwangu mimi una amana umeweka wewe, wachi wewe. Hal laka min indi amanatun, una chochote wewe ulichokiweka kwangu mimi cha amana? Ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, usitafute balaa. Mambo gani hayo wewe? Wanataka kunichimbia kisima mimi wewe, takunzamisha mimi wewe. Kumbe anajua kuna amana kadha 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 kapewa. Anamwambia sasa mwenye amana yake, hal laka indi min amanatin ittaqillaha ya fulan, mche Mwenyezi Mungu bwana wewe. Fatakulu lahu, wewe Muislamu kwa unyonge kabisa na simanzi na ambayo hukudhani kama anaweza kufanya mtu kama wewe, unamwambia saadhhabu ila alqadai, mimi nitakwenda kwa makadhi, kwa mahakimu. Kama nataka kunidhulumu basi mimi nakwenda kwa makadhi. Yakulu laka, atakwambia wewe kadhi nani? Jaji. Jaji nani? Kumbe jaji kwa mkononi mwake. Anakwambia kwa hakika nenda, inna lilmahkamati sab'atu abwabin, korti mahakamani kuna milango saba. Idhhab, nenda wewe, mata shiita, wakati wote upendavyo, usiku au mchana, nenda, milango iko kote saba, nenda tu wewe. Anajiamini kiasi ambacho jaji anazungumza naye mwenyewe, anamwendea kwake na anampelekea kila kitu. Kitoweo cha jaji chatoka kwake yeye, chakula Cha jaji anatoa yeye, mazungumzo na jaji baraza moja na yeye, na anapanga kipangua. Mnyonge wa Mungu ni kwamba anatafuna mali yake, amana yake haipatikani tena. Anamwambia nenda na korti, kuna milango 7, ingia mata shiita, wakati wote upendao. Atadri, je, ndugu Muislamu, hivi unaelewa madha yakulu hadha lirabbi, nini atasema mtu huyu kumwambia Mwenyezi Mungu Rabbil alamina, Mola wa viumbe, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Yati llahu bikhaini amana, Mwenyezi Mungu atamleta yule ambaye amekhini amana ya watu. Wayakulu lahu, na atasema kumwambia yeye, adil amana, haya sasa lipa amana ya watu uliopewa, lisahibiha, kumpa mwenyewe. Fayaqulu lahu, atajibu huyu mtu kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, e Mola wangu, laqad dhahabati dunya, dunia ishaondoka. Wa min aina atihi, wapi nitaipata mimi biha, amana hiyo, dunia haipo tena, nirejee wapi mimi? Anaambiwa rejesha amana ya watu, kitu unacho. Anajibu dunia haipo, lakini ya Rabbi, ingelikuwepo napajua mtaani kwangu, najua nyumba yangu ilipokuwa imekaa, chumba changu nakijua, ningekwenda mvunguni nikatoa. Lakini dhahabati dunia, dunia ishaondoka. Famin aina atihi biha, wapi nitaweza mimi kuileta amana hii? Fatakulu almalaikatu, malaika wa Mwenyezi Mungu tamjibu mtu huyu, wamwambie idhhabu bihi, nendeni naye huyu nyinyi, ila bi'rin min abari jahannam, katika kisima kimojawapo miongoni mwa visima vya jahannamuni. Fayakhudhunahu, malaika wengine wanamchukua mtu huyu ila hadha albiri, kwenda naye mpaka kisima hichi. Wayaqulu lahu, na wayakuluna lahu, na malaika wanamwambia undhur fi qa'i albiri, unasema watoto wapi amana? Hebu chungulie kwenye depth ya chini ya kisima hichi, angalia chini tu. Anaangalia mje, anaulizwa, je, umeona nini? Fayajidu amanata, anaikuta mtu amana fi qa'i albiri, katika kina kirefu cha mwisho kwenye deki ya kisima. Fayakuluna lahu, malaika watamwambia mja wa Mwenyezi Mungu, inzil fi hadha albiri, haya sasa teremka ndani ya kisima hichi. Wa atil amanata, uende ukaitoe amana ya watu, lisahibiha, umpe mwenyewe. Basi naam, akitaka asitake, fayahwi, ataporomoka mtu fil bi'ri, ndani ya kisima hichi, 70 sanatan, miaka 70, katika miaka ambayo anahesabu yeye duniani 70 years, anakwenda binadamu mzito, ana kichwa, ana tumbo, ana miguu, na kila kitu, anakwenda kama jiwe limetupwa, anakwenda kwa miaka, miaka sio siku hivyo, miaka sio miezi, miaka, anakwenda kwa miaka 70. Fayahwi fi bi'ri, ataporomoka ende kisimani mle, 70 sanatan, miaka 70, la yasilu, hafiki, anakwenda tu hafiki. Hii ndiyo hatari ambayo yatongojea binadamu kwa kudhulumu watu, na Mtume anasema yakitokezea hayo, we hakikisha duniani kutakuja kuwa na mambo ambayo hayatambulikani mwanzo na mwisho. Anaambiwa teremka chini. Ittaqullaha fil amwali, ndugu Waislamu, muogopeni Mwenyezi Mungu kuhusu mali za watu. Ittaqullaha fil huquqi, muogopeni Mwenyezi Mungu katika haki za watu. Msimkapata vyeo mkaja mkasahau kama Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye ufalme wa mbinguni. Inna fi samai mamlaka, huko mbinguni kuna mamlaka nyingine inakuona na itakuhukumu vibaya sana, na inakungojea ufike wakati wake, utakitema kila kitu, na amana za watu ziko chini katika kipande ambacho si kidogo, utaambiwa ile unaiona kaitoe sasa. Mtu ataporomoka kwa miaka 70 hafiki kwa hala huko. Inna.
Tajiran, anapatikana duniani mtu tajiri, mata, anakufa, wa kana qad hajja, yeye ni bepari na huko duniani alihiji, wasalla, na akasali, wasama, na akafunga saumu ya Ramadhani na nyinginezo, wazaka, na akatoa zaka, yote kaifanya. Faarahu sahibuhu lahu, akamuona rafiki yake fil manami, usingizini, fasalahu, akamuita akamuuliza, kaifa haluka baada liqai llah, je, rafiki yangu, nini hali yako imekuwa baada ya mkutano na Mwenyezi Mungu huko uliko? Qala lahu tajiru almayitu, atajibu yule mfanyabiashara ambaye ni maiti, laqad laqitu Allah, mwenzangu nikwambie nini, nimekutana naye Mwenyezi Mungu, wa huwa alayya ghadbanun, na yeye Mwenyezi Mungu juu yangu mimi ameghadhibika mno. Qala lahu, basi yule muotaji atamuuliza, kaifa, vipi ameghadhibika na wewe? Waqad sallaita, wewe mwenzangu umeswali, wasumta, na ukafunga, wazakaita, na ukatoa zaka, wahajajta, na umehiji. Qala lahu tajiru, mfanyabiashara na mjibu mwenzake almayit, anamwambia atadri ya fulanu limadha, je fulani mwenzangu, unajua ni kwa sababu gani Mwenyezi Mungu ameghadhibika na mimi? Inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, saalani sualan, ameniuliza mimi mfanyabiashara suala moja tu, nimekwama. Lam ajid lahu jawaban, swala hili sikulipatia jawabu kulijibu. Qala li, Mwenyezi Mungu ameniambia mimi, limadha kunta fi dunya, kwa nini ulikuwa wewe duniani, idha aradta an tazina linnasi, ulikuwa unapotaka kuwapimia watu bidhaatahum, bidhaa zao ambazo unawauzia. Limadha lam takun tamsahu almizana, kwa nini hukuwa ukipangusa kafata almizani, sahani ya mezani hufuti kabisa ile. Baada ya kutoa mchele unapima chengine, kwa nini upangusi ukafuta kabisa, ikawa katika sahani hamna hata chemba moja ya nafaka? Kabla antadhaa, kabla hujaweka fiha albadhaia, katika sahani hiyo bidhaa nyingine. Basi Mwenyezi Mungu amehamaki naye kwa jambo hilo tu. Basi kwa nini ulikuwa wewe mpimaji halafu hukupangusa mezani yako? Hili hili mwenzangu, Mwenyezi Mungu amehamaki na mimi. Kuswali nimeswali, kufunga nimefunga, nimetoa zaka mimi na kuhiji, lakini nimekutana na Mwenyezi Mungu, biashara zangu zimeniponza, mezani yangu sikuipangusa. Anjo kwenye mezani zetu sasa duniani huko, mezani sasa hivi zinafungwa nyuzi, kufungwa nyuzi ya kutoshi.